Hi, my name is Lisa and this is SNS Simulizi NaSauti. Thank you so much for tuning in. Okay, this is Shangaa na Lisa. Today tunaenda kumwangalia msichana mdogo wetu mzuri sana with the most hair in the world. Navyosema most hair namaanisha ana nywele kila sehemu including her face. Jina la huyu binti mzuri sana anaitwa Supatra na alipata tuzo hii in the Guinness Book of World Records alipokuwa na miaka 10 tu. Supatra ana nywele mikononi, usoni, masikioni. She has hair everywhere. Halijamzuia chochote kuendelea na maisha yake ya kawaida because anaenda shule, anacheza na wenzake and all that. Although wazazi wake wanasema kwamba alipata shida kidogo mwanzoni kuongea na kusocialize na wenzake kwa sababu ya tofauti zake binafsi kwenye uso wake na nywele and all that. Wanasema sasa hivi Supatra ni mtoto mwenye furaha sana na ana socialize na watoto wenzake wa kila rika and she is really happy. Supatra yuko hivi kwa sababu ya tatizo ambalo alipata kipindi yupo tumboni kwa mama yake. Supatra has an extra gene ambayo inamfanya awe na utofauti na watoto wenzake wa rika lake. Lakini alivyoulizwa kuhusu changamoto ambazo anapitia with the hair in her face, nywele usoni, she said she is happy, wala hana shida, she is not ashamed of it, and anafurahi tu kila siku kwamba she has a chance to live out her full years. Na alikuwa mwenye furaha sana alipopata tuzo kutoka GBWR, Guinness Book of World Records. My name is Lisa Grace and don't forget to subscribe and turn on notification kama hauja turn on mpaka sasa hivi, and let me know. Assume asubuhi unaamka sasa una nywele usoni na masikioni. Usoni yani nywele yani usoni, afu zilivyo sasa za Kiafrika za kwetu hizi, because at least yeye unajua ni zile ambazo zinalala, so it's not so weird. So, assume una kipilipili usoni in the morning, what will you do, man? Wenzetu wakaka, I guess this goes on every day, they wake up with hair on their faces. I don't know, man. I'll see you guys next time.